Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla kutuwezesha kuhatimisha kumi la pili tukiwa kwenye siku ya kwanza kumi la pili kwa siku 11 insha Allah katika somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atuwafikie Mungu tuhatimishe na kumi hili kwa salama salimin. Kwenye kuendelea kujibu maswali yenu, swala linasema ni wakati gani bora kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku ama mchana? Jibu la suala kusoma Qur'ani katika usiku mausiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko kuisoma Qur'ani katika mchana wake, na amenasi hilo Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala. Dalili zinazofuata, kwanza asema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, hakika kuamka usiku na kufanya ibada kunaafikiana zaidi na moyo na ni maneno yanaochua zaidi. Usiku huwachuli bihaithu yuwafiqu fiha adh-dhahiru wal-batinu, kwa namna ambao huwafiki kwenye nyakati za usiku la nje na ndani, minal khushu'i watadabburi watafarruq, kutokamana na unyenyekevu na mazingatio na kule kuwa faragha. Hadithi ya Ibn Abbas fi sahih ni kwamba Jibril alayhi salam alikuwa akimfundisha Mtume Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kila usiku. Hili lajulisha juu ya fadhila za kusomesha Qur'ani na kusomeshana na kudarisishana Qur'ani, kutokamana na mtu kuwaridhi, kusahihisha kisomo, kufanya murajaa, kusoma, kujua maana na mengineyo. Kuyafanya yote hayo usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora zaidi kuliko mtana wake. Wallahu a'lam. Suala lingine linasema ni nini hukumu ya kupiga mswaki kwa aliyefunga katika mchana wa Ramadhani? Usawa wa suala hili ni kuwa mswaki kwa mwenye kufunga ni sunna, akipiga mwanzo wa mchana, mwisho wa mchana, kwa kuenea neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema asiwaku mutahhiratun lilfami, mswaki hutohirisha mdomo, mardhatun lirabbi, ni wenye kunridhisha Mola mlezi, Mungu huridhika. Ni hadithi aliitoa Bukhari. Na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema laula an ashuqa ala ummati, lau si ingekuwa si dhiki kwa umma wangu, la amartuhum bisiwaki maa kulli salah, ningeliwaamrisha kupiga mswaki kila wakati wa swala. Pia ni hadithi aliitoa Bukhari na Muslim. Kwa hivyo yafaa kupiga mswaki wakati wowote aliyefunga. Wallahu alam. Suala, je, yafaa kukojoa kwa kusimama? Kukojoa kwa kusimama kwafaa kwa masharti mawili: kuaminika yule mwenye kukojoa na kujipakapaka mikojo wakati anapokojoa ile sehemu isirukeruke ikamrudia yeye, likiaminika hilo afaa. La pili, aaminike mwenye kukojoa kutazamwa uchi wake, tupu yake na watu. Sikojoi kwa kusimama, picha yake huwa mwangalia. Yakiaminika hayo, na hiyo sehemu yenyewe ikiwa si sehemu kavu ya kurusharusha mikojo kumrudia, yafaa kukojoa kwa kusimama. Wallahu alam. Suala ni nini hukumu ya kuingia chooni na mswahafu? Mswahafu, ahlul ilmi kama wanavyosema, haifai kwa mtu kuingia nao chooni, kwa sababu mswahafu kama inavyojulikana ni maneno yenye karama, utukufu na taadhima, ambao hakufungamani maneno ya taadhima hayo na karama kuingia nao sehemu na pahala kama hapa. Wallahu alam.
Ama suala hukmu ya kuingia choni na karatasi zenye majina ya Mwenyezi Mungu, yafaa kuingia chooni na karatasi ambazo ndani yake pana majina ya Mwenyezi Mungu, maadamu karatasi hizo ziko kwenye mfuko, hazikudhihiri bali zimefichika na zimesitirika kwenye mfuko. Kama mfano wa hayo hayo majina yaweko kwenye simu yako, na Qur'ani wakati mwingine wengi wametia katika mobile zao, ukiingia nayo basi imehifadhika, si kama kuingia na mswahafu. Na hayaepukani majina ya Mwenyezi Mungu kabisa na popote. Kama mfano aka Abdillahi wa Abdulaziz wama ashbahaha, na yenye kufanana na hayo, lakini karatasi ziko ndani ya mifuko, basi zimesitirika na kuhifadhika. Wallahu alam. Ama wapi patiliwa nguvu kutumia mswaki, sehemu ngapi au gani ni nguvu kumekokotezwa sana mtu apige mswaki? Limekokotezwa hilo na kutiliwa nguvu mtu kupiga mswaki wakati anapoamka kutoka kwenye usingizi wake. Ni sehemu palipotiliwa mkazo sana. Na mwanzo ukiingia nyumbani, angalia sunna hizo. Yani ukiingia nyumbani mwanzo ukachukua mswaki ukapiga, na wakati wa kutawadha kwenye kule kusukutua kwako, na akisimama kwa ajili ya swala, ndipo utaona kuna baadhi hata wamesimama hupitisha mswaki kidogo. Hizo ndizo sehemu zilizotiliwa mkazo sana mtu kupiga mswaki. Wallahu aalam. Ama suala ni zipi hikma za ubora wa kusoma Qur'ani usiku wa Ramadhani, la fanana suala na jibu lililoulizwa. Tayib, kwa sababu kwanza usiku huwa ni faragha katika mtu kufanya amali na katika mtu kujishughulisha ghaliban, na Mungu asema fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, na jipendekeze kwa Mola wako. Na basi ukishakumaliza kulingania, shughulika na ibada. Na ibada ukizipa shughuli nyakati za usiku ni faragha, basi utafanya unyenyekevu katika kuongea na Mola wako. Kisha pana hadithi inayosema afdalu salati ba'da alfaridha salatu llail, swala iliyo bora sana baada ya faradhi ni swala ya mtu kuswali usiku, na kusoma Qur'ani katika swala ni bora zaidi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ama suala mtu ambaye hakutoa zaka kwa kipindi cha miaka 4 yamlazimu nini? Mtu huyu ana dhambi katika kulichelewesha suala la kutoa zaka, na ana uwezo, kwa sababu la wajibu kwa kila mtu ni kutekeleza zaka kwa haraka akule kuwajibishwa kwake bila kuchelewesha, kwa sababu mambo ya wajibu yote asli yake ni kusimama kuyatekeleza kwa haraka. Ni juu ya mtu huyu kwa miaka 4 hakutoa zaka, atubu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa maasi haya aliyoyafanya, na ni juu yake afanye haraka kutoa zaka kwa kila mwaka uliopita, ile miaka yote iliyompita atoe zaka, na haipomoki kabisa zaka kwa kupitiwa na kipindi hiki, bali ni juu yake kutubu kwa Mungu na afanye haraka kutoa, hatta la yazdada ithman bitaakhir, mpaka asizidishe dhambi kwa sababu ya kuchelewesha huku. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.